CDA ni taasisi ya umma ambayo ilianzishwa mwaka 1973 kufuatia tamko la serikali la kuamua makao makuu ya nchi kuwa Dodoma badala ya Dar es Salaam. CDA ilipewa majukumu mbalimbali ya kuweza kufanya, lakini jukumu kubwa hasa ni kusimamia mpango mzima wa serikali wa kuhamia kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Na katika kufanya hivyo ilipewa jukumu la kuweza kusimamia mipango ya uendeshaji wa mji. Sehemu kubwa ambayo wananchi rahisi kuelewa ni mpango mzima wa matumizi ya ardhi. Hasa kwa matumizi ya ardhi, yapo matumizi ya aina mbalimbali. Kuna ardhi kwa ajili ya makazi, kuna ardhi kwa ajili ya viwanda, kuna ardhi kwa ajili ya shughuli za kitaasisi, huduma za jamii na mambo mengine kama hayo. Katika kutekeleza majukumu yake, CDA imefanya mambo mbalimbali kwa kipindi hicho tokea mwaka 1973. Cha kwanza kubwa ambacho kufanya ni kupitisha mpango kabambe wa mwaka 1978. Ule ndio uliweza kutoa kuainisha matumizi yote ya ardhi kwa mji wa Dodoma. Na katika mpango huu kulikuwa kuna awamu kubwa mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa miundombinu ambapo ulianza kwenye miaka ya 1978 na mpaka kwenye miaka ya 90. Nazungumzia ujenzi wa miundombinu ya barabara. Tunashuhudia katika kipindi hicho barabara za maeneo ya Area C, barabara za maeneo ya Area D, maeneo ya Nkuhungu ziliweza kujengwa kiwango cha lami. Tujenga kituo cha afya, kituo cha afya cha Makole, na wananchi wengi hawajui kwamba kilijengwa na CDA. Lakini kituo cha zimamoto kilijengwa na CDA, soko la majengo lilijengwa na CDA. Kwa hiyo utaona huduma nyingi za kimsingi ziliweza kuwekwa katika ile awamu ya kwanza. Mpango uliopo katika siku za usoni, kwanza tumelenga kwenye kuhudumia sana wananchi. Lengo kubwa ni kuondoa zile kero za wananchi. Zipo kero za msingi za kuhusu migogoro ya ardhi. Hiyo ndio issue ya kwanza ambayo tutaiaddress kwetu. Lakini ya pili ni kuweka mifumo ambayo itasaidia kwa namna moja au nyingine mji wa Dodoma uweze kukua kwa kasi bila kupata sapoti kubwa kutoka serikali kuu.